Habari zinazotufikia ni kwamba Rais William Ruto amemteua aliyekuwa mbunge wa Ainamoi Sylvanus kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya habari na teknolojia ya mawasiliano kwa kipindi cha miaka 3, huku mwanahabari Njogu wa Njoroge akichukua wadhifa wa mwenyekiti mpya katika bodi ya filamu baada ya kuteuliwa na waziri wa masuala ya vijana na michezo Ababu Namwamba.
Mashirika 13 ya serikali yanatarajia kupata uongozi mpya kufuatia uteuzi wa wanachama wa bodi kutoka kwa wizara mbalimbali.
Kupitia notisi katika gazeti la serikali siku ya Ijumaa, Rais William Ruto amemteua aliyekuwa mbunge wa Ainamoi Sylvanus Maritim kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya habari na teknolojia ya mawasiliano, akichukua nafasi ya Profesa Frederick Owino. Rais pia amemteua Muyumba Simon Indimuli kama katibu wa bodi ya kamati ya ushauri wa mashirika ya serikali kwa muda wa miaka 3. Katika halmashauri ya masoko ya hisa, Ugas Mohamed amechukua nafasi ya Nick Nesbitt kuwa mwenyekiti wa bodi ya halmashauri hiyo. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki naye alifanya mageuzi ya uongozi katika bodi ya NACADA na kuwateua Alice Swaleh, Ann Njeri, Elijah Lagat, Frederick Ngugi na Lucia Nzongo kama wanachama wa bodi hiyo. Waziri wa habari na teknolojia Eliud Owalo akifanya mabadiliko katika halmashauri ya mawasiliano nchini kwa kuwateua wanachama saba katika bodi ya halmashauri hiyo, huku waziri wa utumishi wa umma na jinsia Aisha Jumwa akifanya mabadiliko katika hazina ya wanawake kwa kuteua wanachama watano katika bodi hiyo, huku akifutilia uteuzi wa Bashir Golich. Mwanahabari Njogu wa Njoroge amechukua wadhifa wa mwenyekiti mpya katika bodi ya filamu baada ya kuteuliwa na waziri wa masuala ya vijana na michezo Ababu Namwamba. Gichoki Wachira, Dira ya Magwiji.